Nimeokoka, nampenda Yesu. Nachunga kanisa letu la FPCT pale Mivumoni, wilaya ya Kinondoni, Dar es Salaam. Ni kazi ambayo tumeanza mwaka 2020 kipindi kile cha corona, na tunaendelea vizuri, Mungu anatusaidia. Niwapongeze kwa kazi kubwa inayofanyika Arusha. Mungu awabariki sana sana sana. Ninajua ile kazi ni heshima kwa Kristo, lakini ni heshima kwenu, lakini mwisho ni heshima kwa FPCT. Amen. Mungu awabariki sana. Nilienda mahali nikasikia ushuhuda mmoja, kiuliza boda boda, anaenda kanisa la FPCT, anasema ni kanisa hivi la mabati mabati limechoka choka fulani hivi ndio kwamba makanisa yenye hadhi sio FPCT. Lakini hiyo ikabadilishwa mahali hapo nilipoenda, nikaona na wao walikasirika, akasema tunabadilisha na tunatengeneza heshima kwa Mungu wetu. Mungu wetu anastahili vitu vizuri kama hivi. Amen. Mungu awabariki. Pokeeni salamu kwa familia yangu na kwa kanisa. Nimekuwepo hapa Arusha toka Jumatano kwa vikao na tunaendelea kesho na kesho kutwa narudi Dar es Salaam kwa shughuli za ofisi na za kanisani nilipo. Endeleeni kutuombea na mimi nitaendelea kuwaombea. Sasa si nimemaliza, niende kwenye neno la Mungu. Bado kuna mtu hajafahamu chochote kuhusu mimi? Nafikiri imeeleweka. Amen. Tumeshafahamiana na twende katika neno la Bwana. Mungu ametuhudumia mpaka sasa hivi nasikia tu hata kama tungeishia hapa haina shida kabisa. Tuna ndani tayari kuna kitu Mungu ameshafanya. Lakini kwa sababu amenipa wakati na majira, basi lazima kila ambacho alinipa pia nikiachilie ili watu wa Mungu tukajengwe. Nitasoma maandiko manne kwa pamoja na kisha nitafundisha kupitia hayo maandiko. Kitabu cha Luka sura ile ya 17 nitasoma kwa spidi. Luka 17 ni maandiko ambayo tumeyasoma mara kadhaa, mstari wa 11 kuelekea 18. Luka 17 11 kuelekea 18. Maandiko anasema, ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Zaburi ya 50 mstari wa 14. Zaburi ya 50 mstari wa 14, nitasoma mpaka mstari wa 15, alafu nitaruka na mstari wa 23. Zaburi ya 50 tufike pale mstari wa 14. Maandiko anasema hivi: mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Mstari wa 23, atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie kitabu cha Warumi sura ya kwanza na mstari wa 21. Rumi 1:21 inasema hivi: kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Bwana, ninakushukuru kwa maneno haya, libariki neno lako katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Amen. Kama unaandika ujumbe wa mchana wa leo ambao Mungu alinipa kwa ajili yetu, ni moyo wa shukurani. Moyo wa shukurani. Moyo wa shukurani kwa Mungu ndio ujumbe ambao Mungu alinipa niseme na wewe. Moyo wa shukrani. Wote tunafahamu kumshukuru Mungu maana yake ni kumtambua na kumkubali ya kwamba yeye ni Mungu na ya kwamba pasipo yeye wewe si chochote wala lolote na usingefika mahali ulipo. Kumshukuru Mungu ni hali ya kumtukuza na kumpa Mungu utukufu na sifa anayostahili. Kumshukuru Mungu ni kurudisha fadhila kwa Mungu kwa yale aliyokutendea. Kumshukuru Mungu ni kusema asante kwa Mungu, huku moyo wako ukikubali ya kwamba yeye ndiye sababu ya wewe kuwa jinsi ulivyo. Kumshukuru Mungu ni kuonyesha furaha kwa kile Mungu alichokifanya. Kwa naweza nikawa na maana nyingi, lakini kwa ufupi hiyo ndiyo maana ya kumshukuru Mungu. Inaanza na kutambua nafasi ya Mungu, inaanza na kujua kwamba yeye ndiye anayefanya, inaanza na moyo wa kutambua ya kwamba ni yeye amefanya na ya kwamba kama si yeye tusingefanya chochote. Shukurani ina nguvu. Shukurani ya namna yoyote ile ina nguvu. Shukurani unaimarisha mahusiano. Yeyote ambaye ana moyo wa shukurani hata katika maisha ya kawaida, hata kwa wanadamu wengine, shukurani ile hujenga bonding, hujenga ushirika, mahusiano yasiyo ya kawaida baina ya watu hao. Bwana Yesu atusaidie. Mtu mwenye moyo wa shukurani, maisha yake na uhusiano wake na Mungu yatakuwa imara zaidi. Lakini sio hivyo tu. Paulo anasema alikuwa anaona kizazi ambacho hakina moyo wa nini? Wa shukrani. Anasema hivi, walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru. Anaona ufahamu wa watu ambao wanajua Mungu yupo, wanajua uwezo wake na wanajua ya kwamba anatenda, lakini hawana moyo wa shukrani kwa huyo Mungu. Hawana moyo wa kumtambua ndani ya mioyo yao. Yaani ndani ya mioyo yao hawampi nafasi ya kumtambua ya kwamba ni yeye anastahili kuheshimiwa na kuabudiwa. Kwa anapoona hicho anaona ni kizazi kibaya, kwa sababu hiyo hali inatengeneza upofu kwenye ufahamu. Anasema kwa sababu hawakumtambua wala hawakumshukuru, Mungu aliwaacha, akili zao zikabaki zimetiwa nini? Giza. Kwa moyo wa shukrani unapoondoka, hata ufahamu wa kufanya mambo unakuwa unapotea. Moyo wa shukrani unapoondoka, huwezi kumjua Mungu zaidi. Wale ambao wanamjua Mungu zaidi ni wale ambao wanamshukuru Mungu zaidi. Wale ambao wanamuona Mungu zaidi ni wale ambao wanamtambua Mungu, wana moyo wa shukurani ndani yao. Sema amen. Shukurani hujengwa kwa kutafakari wema wa Mungu na ukuu wake. Yaani unapotafakari wema wa Mungu na ukuu wake na uweza wake na jinsi alivyo, utakuwa na moyo wa nini? Wa shukurani. Watu wengi huwa mara nyingi wanatafakari matatizo na mateso. Sikiliza, ukiangalia upande wa pili, wema wa Bwana na fadhili zake, utamshukuru Mungu. Amen. Bwana Yesu tusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa shukurani ndio unaofanya tuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Nilikuwa na tafakari, nalitoa ushuhuda huu hata ibada ya kwanza. Nilipata Mwanza. Ushuhuda huu nikiwa mdogo, nilisikia familia moja, baba moja aliyekuwa jambazi. Alikuwa jambazi, lakini mke wake hajui, watoto wake hawajui. Alafu alikuwa na jirani ambaye alikuwa na moyo wa upendo kwa wengine. Sasa wakati anaondoka huyu baba kwenda kufanya matukio, anaweza akapotea wiki mbili, wiki tatu, hata mwezi, kwa sababu anapanga dili na mambo mengine. Familia kwa sababu haijui alipokwenda na wanaachwa ghafla, wanabaki wanakosa mwelekeo. Sasa ile familia iliyokuwa jirani yao wakawa wanawasaidia chakula, mara nyingine unga, mara hiki na kile. Kwa hiyo akirudi kwenye shughuli zake anawauliza, mmeishije hizi wiki ngapi? Yule mama anampa taarifa kwamba familia hii ya jirani hapa, huyu baba fulani ndo aliyetusaidia 1 2 3. Sasa ikaenda Muda kadhaa, siku moja hii familia ambayo inawasaidia, Mungu aliwajalia kufanya biashara na walikuwa na fedha. Familia hiyo hiyo kwenye kikundi chao cha ujambazi wakapanga kuja kumvamia huyu jirani yake, na mwenye kutoa mchongo ni yeye huyu ambaye ni jirani. Na yule jamaa hiyo siku walishapiga mahesabu yao, atakuja na fedha na mzigo mle ndani, kwa akapanga kuja kumvamia na kumuua. Sasa huyu jamaa, huyu jambazi akiwa kwenye kikao chao akapanga kila kitu, na yeye akawapa dira kila kitu na ramani ya kuingia kwenye ile nyumba na kila kitu. Akiwa pale, baada ya kile kikao akakaa chini akasema hivi, pamoja na kwamba mimi ni jambazi na naua watu, kwa wema anaonitendea yule jamaa sitakubali auawe. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo akapanga nini usiku baada ya vile vikao vyao, akaenda kwenye ile familia akaongea na yule mwenye nyumba, akamwambia nisaidie fedha niende nijifanye ni mgonjwa, kwa sababu akampa taarifa zote atakavyokuja na saa ngapi, kwa hiyo ajiandae, ataarifu mapolisi. Kwa hiyo jamaa akajiandaa, lakini akaomba fedha kwenda kujifanya ni mgonjwa, kwa sababu akitoa siri watamuua. Kwa akajifanya ameugua ghafla, akabebwa na huyo huyo jirani akapelekwa hospitalini, wakafanya na daktari kwamba huyu alazwe hapa siku 7. Kwa maana wale majambazi wenzake wanakuja kimya kimya kumuona pale hospitalini, anambia wewe vipi? Mchongo nilishawapa mimi siwezi. Tunaona hali yangu huku maji na kila kitu. Kwa wakamwacha pale, wao wakaendelea na dili yao. Walipokuja hiyo siku wakakuta mifumo ilishawekwa, wale majambazi wakauawa. Lakini hoja ni hii, kwa nini huyu jambazi anaamua kutokuvamia hii familia ya jirani yake? Ni kwa sababu alitafakari wema. No matter how wicked you are, hata kama wewe ni mtu wa namna gani, ukitafakari wema, behavior yako lazima ibadilike. Na ndio maana nasema hivi, ukiona watu wanaishi shagrabagra hata mbele za Mungu, hawajamtambua Mungu na wema wake. Tunaelewana watu wa Mungu? Ukitafakari wema wa Bwana, jinsi alivyokuleta duniani, anavyokutunza, alivyomtoa mwanawe msalabani afe kwa ajili yako, ukitafakari neema inayokupa pumzi ya kuishi, utamheshimu Mungu. Nasema utamheshimu Mungu. Nasema utamheshimu Mungu. Hiyo moyo wa nini? Wa shukrani uanza na kutafakari wema. Sasa sikiliza, nataka nimalize kwa sababu ujumbe wangu ni mfupi, kwa sababu muda wangu pia sio mrefu. Nimeufanya uwe mfupi ili niende na wakati. Amen. Kuna viwango na namna tatu za kumshukuru Mungu. Jamani, viwango vinatofautiana, sawa eh? Namna ya kumshukuru Mungu ninaiona katika viwango vingapi? Vitatu, levels. Kiwango cha kwanza ni kushukuru kwa kutamka kwa maneno, Bwana asante. Hivyo ndivyo alivyofanya yule mwenye ukoma mmoja kati ya wale 9. Yesu amewakuta porini, na kawaida haikuwa rahisi kwa wenye ukoma kuchangamana na watu. Wakamwona Yesu kwa mbali anapita, wakapiga kelele, Bwana mkubwa uturehemu. Yesu akuenda kwao, akamwambia sikilizeni, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Maandiko yanasema wakaanza safari kwenda kujionyesha kwa nani? Kwa makuhani. Njiani ule ukoma ukafanya kitendo cha kwenda kujionyesha kwa makuhani ilikuwa ni hatua ya imani ya kwamba umeshapona, kwa sababu mwenye ukoma haruhusiwi kuingia hekaluni, na hekaluni ndipo alipokaa makuhani. Kwa ili huwe jasiri kwamba naenda hekaluni kumuona kuhani, maana yake umeamini, umeponywa. Kwa yule mwenye ukoma alipoona njiani ukoma umeondoka, hakuendelea na safari, akarudi kwenye msafara wa Yesu, akamwambia Yesu, asante kwa kuniponya. Yesu alipomwona, walikuwa 10, alikuja mmoja akasema hivi, si mliponywa 10? Wale 9 wako wapi? Nami ni maombi yangu wale 9 wasiwepo humu ndani kwa jina la Yesu. Amen. Yesu akasema, imani yako imefanyaje? Imekuokoa.
Alifurahia moyo wa shukrani uliokuwa kwa yule mwenye ukoma. Kwa alishukuru kwamba hakufanya chochote zaidi ya kusema asante. Mungu anathamini shukrani yako. Nasema Mungu anathamini shukrani yako. Hiyo ni level ya kwanza. Level ya pili ni shukrani kwa njia ya sadaka. Pale ambapo sio tu kwamba umesema asante, lakini unatoa fedha au kitu kwa ajili ya Mungu, kwa kumpa Mungu kama shukrani, kama asante. Bwana Yesu na atusaidie. Bwana Yesu na atusaidie. Hiyo ni level ya pili. Daudi katika Zaburi anasema, mtolee Bwana dhabihu ya shukurani, ukaniite siku ya mateso, nami nitakusikia. Anasema mtimizie aliye juu nini? Nadhiri. Kwa nini anaunganisha shukurani na nadhiri? Ni kwa sababu mara nyingi tunapopitia changamoto ni rahisi kusema Bwana ukinisikia, ukinifanikisha, ukinisaidia, nitaishi 1 2 3, nitafanya 1 2 3. Mungu huwa ni mwaminifu, anafanya. Baada ya kufanya, je, una moyo wa shukurani utakaokusukuma kutimiza nadhiri? Na ndiyo maana shukurani na nadhiri huwa zinaandikwa pamoja. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu nadhiri utaitoa kwa sababu unaona kile Mungu amefanya. Wale ambao ni rahisi kutimiza ahadi zao mbele za Bwana ni watu wenye moyo wa shukurani. Tunaelewana watu wa Mungu? Ukitambua kile Mungu alifanya alikokutoa na ukaahidi mbele za Bwana, hautatafutwa na kufuatwafuatwa kutoa ahadi. Amen. Kwa sababu ya moyo wa nini jamani? Moyo wa shukurani. Na Bwana aachilie kati yako na ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa kuna watu watoa moyo, watoa sadaka ya nini? Ya shukrani. Ngoja nikupe mfano mmoja wapo, toa mfano tu wa Ibrahim. Sema jamani, msimekumbuka Ibrahim eh? Kitabu cha Mwanzo sura ya 14. Ukisoma Mwanzo 14 utaona Ibrahim anaenda vitani. Anaenda kupigana na wafalme wangapi? Watano. Yeye akiwa na askari 318 na yeye wa 319 sasa. Amen. Alikuwa na vijana 318. Ameenda kupigana na falme, yeye akiwa tu ni mtu. Bwana akamsaidia akashinda vita. Akamrudisha Lutu mtoto wa ndugu yake, akarudi na mali nyingi, ameteka nyara. Njiani akakutana na mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu anaitwa Melkizedeki. Maandiko anasema Melkizedeki akampa Ibrahimu mkate na divai. Alafu akasema, Ibrahimu na abarikiwe na Mungu aliye juu, yeye aliyewatia adui zako mikononi mwako. Baada ya kusema maneno hayo, Ibrahim akaona wema wa nani? Kwamba ni Mungu amenisaidia, sio jeshi langu. Maandiko anasema haikuwepo sheria ya zaka au fungu la kumi, lakini akatoa sehemu ya kumi ya kila alichokuwa nacho, akampa kuhani wa nani? Wa Mungu. Na huo ndio mwanzo wa fungu la kumi naiona leo. Haikutokana na sheria ya mtu, ilitokana na mtu mmoja aliyetambua wema wa Bwana. Bwana Yesu atusaidie. Nisaidie kumwombea jirani yako. Ukitambua wema wa Bwana hautakula zaka, utaitoa kwa uaminifu, tena utatoa zaidi ya hiyo. Amen. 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 Hallelujah. Kwa Ibrahim alitambua wema nini? Kwa alitoa kama shukrani kwa Bwana. Na yule mfalme akamwambia, tugawane vipi? Akamwambia, sikiliza, utajiri wangu hautokani na chochote, ni Mungu. Ushindi wangu ni Mungu. Anamwambia yule mfalme wa Gomora na Sodoma, ushindi wangu ni nani? Ni Mungu. Usije ukafikiri wewe ndio umenitajirisha, sio mwanadamu. Ni Mungu yuko na mimi. Bwana Yesu na tusaidie. Kwa Ibrahim baba yetu wa kwanza wa imani kwenye maandiko alikuwa na moyo wa shukrani, na ule ndio moyo uliofanya awe rafiki wa Mungu. Bwana Yesu na atusaidie. Kwa hiyo ni level ya pili, unashukuru kwa nini? Kwa sadaka. Level ya tatu ni shukurani wa kujitoa kwa utumishi. Namalizia hapo. Shukrani ya kujitoa kwa nini?
Ni pale ambapo unafika mahali unaona kile Mungu amefanya, unaweza kusema asante, unaweza ukatoa na sadaka, lakini unasema moyoni mwako, hiki Mungu amenitendea siwezi kuilipa tu kwa vitu au kwa kusema. Najitoa mzima mzima kwa kazi ya Kristo. Ninahakikisha ufalme wa Kristo utasimama na kuheshimiwa popote nilipo kwa sababu ya kile Mungu amenitendea. Moyo wa jinsi hiyo hiyo ni level nyingine ya shukrani kwa nani? Kwa Mungu. Na Mungu aachilie hiyo ndani ya kanisa hili kwa jina la Yesu Kristo. Nisikilize, maandiko yanasema, nitoe mifano minne ya watu wanne haraka haraka. Mfano wa kwanza utamuona mtu anaitwa Yona. Mnajua Yona, si ndio? Kitabu cha Yona mnafahamu ni sura 3 tu, unaweza kusoma hata siku dakika 5 tu umalize. Yona, Mungu amemwambia aende wapi? Ninawi. Yeye akaenda Tarshishi. Safi sana, watu wanajua maandiko. Njiani akiwa anaelekea Tarshishi, maandiko yanasemaje? Mungu akaruhusu mchafuko wa nini? Wa bahari. Alafu samaki akamfanyaje? Akameza Yona. Samaki akampeleka Yona chini ya vilindi vya maji. Yona akiwa mle, Bwana alizuia asikate roho, atafakari wema. Akiwa mle, maandiko yanasema sura ya pili akaanza nini? Maombi. Sauti ilikuwa itoka, anaomba kilindi. Nazungumzia moyo wa shukrani. Anaomba kutoka wapi? Jamani, maombi kama hayo hata Hana aliwahi kuyaomba. Kwenye Samueli wa kwanza sura ya kwanza, sauti haitoki, machozi yanatoka, kinywa kinatetemeka tu hivi. Mpaka kuhani akafikiri labda amelewa, amechanganyikiwa vipi? Amen. Kwa sio kila wakati naomba lazima sauti itoke. Kuna wakati unaweza kaomba kwa namna nyingine. Huyu anaomba ndani ya tumbo la nini? Sura ya pili ya kitabu cha Yona. Naomba nisome mistari michache sana pale. Sura ya pili kitabu cha Yona. Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki akasema. Sasa anasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, naye akasikia sauti yangu. Maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari, gharika ya maji ikanizunguka pande zote. Mawimbi yako yote na gharika zote zimepita juu yangu. Sasa naomba niruke, angalia mstari wa 7. Roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana. Maombi yangu yakakuasilia katika hekalu lako takatifu. Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu utoka kwa Bwana. Bwana aliposikia hayo akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Sema amen. Sikiliza, alipewa kazi aende wapi? Ninawi. Sasa hapa anaomba. Alipoomba maombi, anaweka nadhiri, anasema hivi, nitatoa sadaka kwa sauti ya nini? Jamani, kwa sauti ya nini? Sasa aliposema kwa sauti ya shukurani, huyu alitumwa kwenda kuhubiri. Kwa lugha nyingine hivi, nitapaza sauti bila kujali gharama, kama shukurani yangu kwa nani? Kwa Mungu aliyenitoa vilindini. Angalia kilichotokea sura ya 3 mstari wa kwanza. Neno la Bwana likamjia Yona, akaenda Ninawi. Mstari wa 3 pale, sura ya 3 mstari wa 3. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku ngapi? 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku ngapi? Akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu ni mwinjilisti ambaye pasipo moyo wa shukurani ingemgharimu kuingia mji kwa siku ngapi? Kwa moyo wa shukurani siku 3 zinapunguzwa kwa one day. Kitu gani kinamsukuma afanye kazi ambayo ingefanyika kwa siku 3, sasa anaifanya kwa siku moja? Akikumbuka nilikuwa ndani ya tumbo la samaki na ni neema tu imefanya naishi. Anahubiri kusiko kawaida. Bwana achilie moyo huo ndani ya nyumba hii kwa jina la Yesu. Nasema Bwana achilie ndani ya nyumba hii kwa jina la Yesu. Tusiwe na wainjilisti wanaopangiwa ratiba, tuwe na wainjilisti ambao wanakumbuka mahali Mungu amewatoa. Bwana Yesu atusaidie. Huyo anajitoa kwa sababu ya shukrani, anatimiza ahadi nadhiri yake. Angalia mtu mmoja anaitwa Mgerasi katika Marko 5. Marko 5, okay. Katika Marko 5 utamwona mtu anaitwa nani? Mgerasi. Yesu akamwona Mgerasi kwa mbali katika roho. Mtu kijana ambaye yuko kaburini. Ana nguo, ananyeshewa mvua, anapigwa jua, anapigwa na baridi usiku kucha. Wazazi wake walimfunga kwa pingu na minyororo ikashindikana. Alizivunja zile pingu kwa sababu ya nguvu za giza ambazo zilikuwa ndani yake. Hakuna mwanadamu aliyeweza kumsaidia. Kwa mapepo yakamweka kaburini kichaa miaka mingi. Yesu alipoona mtu wa namna hiyo akaenda akamwambia wanafunzi wake, na tuvuke kwenda nini? Ng'ambo. Unakumbuka njiani mawimbi na bahari ilichafuka. Yesu akatuliza bahari kwa sababu anamwendea mtu mmoja anaitwa Mgerasi. Maandiko hayataja jina lake. Bwana Yesu atusaidie sana. Anafika pale, yale mapepo yanamsogeza huyu mtu kwa Kristo. Wanafika pale, mapepo yanamwambia Kristo, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Umekuja kututesa? Wakamsihi Yesu, usitutese, ni heri utuache tuingie wale nini? Nguruwe. Yesu kwa kuonyesha thamani yako wewe mwanadamu ukilinganisha na wanyama, akasema wewe uishi, acha wanyama hao waondoke. Siku moja nikamwambia watu probability, kuna probability kwamba jamaa alitolewa kafara ili kutunza mali za mifugo. Kuna uwezekano anakuwa kichaa ili nguruwe wa nini waongezeke na wanenepe. Yesu akasema ngoja hawa nguruwe wafe waanzie sifuri. Sikiliza, unajua wakati Mungu amekusaidia anampiga adui yako, ndio kanuni ya Mungu. Yaani akikusaidia ujue adui kashapigwa. Mkono wa Mungu na pande ngapi? Mbili. Akikupa mkono amekusalimia, akikupiga hivi umekwisha. Akikupiga kwa huku unashukuru Mungu, hivi umekwisha. Anamtoa Israel Misri, anamuua Farao. Alafu hiyo ndio nasema ni fadhili za Bwana. Ingekuwa ningempigia makofi. Bwana Yesu na atusaidie. Bwana Yesu na atusaidie. Huyu mtu baada ya mapepo kuondoka ndani yake anasema sentensi ngumu sana. Anasema, Bwana Yesu, nitakufuata kokote uendako. Nitakufuata. Angalia ule mstari wa 18 pale. Kwa sababu ya moyo wa shukrani, alipotafakari kile Mungu amefanya kwake, anasema hivi, mstari wa 19, lakini okay, mstari wa 18, naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakamstaajabu. Sikiliza, huyo alikuwa tayari kwa lolote kwa ajili ya Kristo. Kumfuata Kristo ilikuwa ni kukubali kubeba nini? Msalaba. Ni kukubali mateso kwa ajenda ya Kristo ya ufalme wa Mungu utimie. Yuko tayari kwa sababu ya wema aliyotendewa na nani? Na Kristo. Yesu akamwambia, kwa moyo namna hii wewe usinifuate, acha niende kijiji kingine, wewe nakuachia Dekapoli ufanye kazi hiyo hapo. Anafanya kazi ya Dekapoli, Yesu anaenda sehemu nyingine kwa sababu ya moyo wa nini? Shukrani. Shukrani inamsukuma huyu jamaa, anahubiri, watu wanamuona kama kichaa, lakini anafanya kazi ambayo Yesu amemwagiza. Bwana Yesu na tusaidie. Moyo wa shukrani unaweza kusaidia kumtumikia Mungu kwa namna isiyo ya kawaida. Mara nyingi nasema hivi, usijilinganishe na mtu. Haujui mahali Mungu alikutoa ni tofauti na mahali Mungu alimtoa yule. Usijilinganishe na mtu kanisani, iwe ni utoaji, iwe ni maombi, iwe ni huduma, kwa sababu kila mmoja ana mahali Mungu amemtoa. Bwana Yesu na atusaidie. Haleluya. Kwa huyo ni nani? Mgerasi. Lakini malizia wawili, Daudi na Yakobo. Daudi, ukisoma Zaburi 116, Zaburi 116 na mstari wa 12 hadi 14, 116 anasema hivi, mstari wa 12, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Anajijibu mstari wa 13, nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana.
Mstari wa 14, nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam mbele ya watu wake wote. Angalia mstari wa 17, nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam mbele ya watu wake wote, katika nyua za nyumba ya Bwana ndani yako, e Yerusalemu. Huyu ni Daudi, anakaa anatafakari. Sitaki kutoa historia ya Daudi, muda wangu uniruhusu. Wewe unajua alikuwa ni kijana anachunga tu kondoo. Mungu akamuona kwa rehema, akamfanya kuwa nani? Mfalme wa Israeli. Alimpigania dhidi ya vita ya Sauli, alimpigania akiwa porini, alimpigania dhidi ya dubu, dhidi ya simba, alimpigania dhidi ya Goliati. Baadaye Daudi anatafakari wema Bwana, anasema nimrudishie Bwana nini? What can I do? Nilisema hivi, ni rahisi kwenye ufalme huu kutazama Kristo alichofanya kwa ajili yako, lakini sio rahisi kugundua wewe unatakiwa ufanye nini kwenye ufalme wa Kristo. Ni rahisi kuona msalaba ulinifanyia nini, sio rahisi kuona mimi ninawajibika vipi kwenye ufalme. Hiyo ni level nyingine. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Daudi anasema mimi nimrudishie Bwana nini? Anafanya option mbili. Anasema cha kwanza nitakapokea kikombe cha wokovu. Anaamua kumtii na kumheshimu Mungu, kuishi kama aliyeokoka. Alafu anasema nitalitangaza jina la Bwana. Alafu nadhiri zangu zote nitaziondoa. Hiki ndicho nitakachokifanya. Ni mtu anaamua kujitoa kwa Bwana kwa ajenda ya ufalme, kwa ajenda ya kusudi la Mungu ili litimie katika kizazi chake. Bwana Yesu atusaidie. Moyo wa shukrani wa jinsi hii iingie ndani ya kanisa la Bwana kwa jina la Yesu. Ukisoma Zaburi 132 anasema hivi, mstari wa kwanza hata mpaka sura nzima. Katika Zaburi 132 anasema hivi, kope zangu sitasinzia mpaka nimjengee nyumba. Unajua huyu ndiye aliyeweka akiba ya kujenga hekalu la Suleiman, dhahabu na kila kitu. Kwa nini aliweka? Ni kwa sababu ya shukrani yake kwa nani? Hakusukumwa na mwanadamu. Alikuwa anamshukuru nani? Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa huyo ni Daudi. Nimesema namalizia nani? Yakobo. Mwanzo 20, okay, nisome tu sura moja, nitaunganisha, nitakupa ufahamu wa sura inayofuata. Anzia Mwanzo, tusome Mwanzo 32, 35 mstari wa pili, 35 mstari wa pili. Nimalizie huyu. Mwanzo 35 na mstari wa pili. Ukisoma Mwanzo 35 mstari wa pili, maandiko yanasema hivi: Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu. Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao akampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni uliokuwa Shekemu. Wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka. Bwana Yesu natusaidie. Ukisoma maandiko kitabu cha Mwanzo sura 28, inasema wakati Yakobo amefanya ulaghai, ilikuwa ni ulaghai lakini sio ulaghai, inategemeana. Amen. Alipochukua baraka za nani? Za Esau. Amen. Hasira ya Esau ilipowaka, akawa anakimbia kwao kwenda kwa mjomba wake Laban. Njiani akafika mahali panaitwa Luzu, ambapo alibadilisha jina ikawa Bethel. Amen. Akakuta akiwa amechoka, amelala ile usiku, akaona nini? Malaika wanapanda na kushuka kwenye ngazi kwenda juu mbinguni. Akaona ngazi mpaka mbinguni, malaika wanapanda wanashuka. Akasema, wow, hapa mahali hapa pazuri kama ni lango la wapi? La mbinguni. Malaika anasema, akasimamisha nguzo pale, akasema nikienda nikirudi hapa tamjengea Mungu wangu madhabahu. Akaweka nadhiri pale mbele za Bwana. Akaenda akakaa kwa Laban mjomba wake miaka takriban 20 hivi. Bwana akambariki, Bwana akamsaidia, Bwana akampa watoto, akampa wake, alikuwa na Raheli, akampa na Lea, akawa na familia kubwa tu na mali nyingi. Yakobo alifanya kazi wakati mgumu sana. Kila mara alikuwa anabadilisha mshahara wake. Leo hii anaambiwa hivi, kesho Laban anabadilisha. Alikuwa na bosi ambaye tuliambiwa hapa ushuhuda asubuhi, ushuhuda hapo. Kama yule. Kuna mabosi wengine ndio hivyo. Leo anaweza kuambia atakulipa mshahara 200,000 kwa mwezi. Kesho kwambia mshahara hali sio nzuri, utapokea laki. Kaambia lakini tulikubaliana 200,000, nimeshasema utapokea laki. Ndivyo maisha ya Yakobo yalivyokuwa.
Alibadilishwa mishahara. Ukisoma kitabu cha Mwanzo utaona analalamika. Anasema hivi, kama si Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahim baba yangu na hofu ya Isaka, asingekuwa pamoja nami. Anamwambia Laban, ungenifukuza mikono mitupu. Sikiliza, wakati sasa anarudi kutoka kwa Laban, njiani akatafakari wema wa nani? Wa Bwana, jinsi Mungu alivyomsaidia. Step ya kwanza ni kwamba ukiona wema wa Bwana utamheshimu. Anamwambia, sikiliza, anamwambia watu wa nyumbani mwake, njooni hapa, kikao cha ghafla. Wakakaa, akamwambia nini? Naenda mahali nilipokutana na Mungu. Nimekumbuka Mungu aliyenisikia siku ya shida yangu. Naenda kumjengea madhabahu. Cha kwanza, ondoeni miungu migeni, ondoeni uchafu, muoge mkae sawa sawa, kwa sababu huyo Mungu ni mtakatifu. Hujaelewa ninachozungumza? Ukitafakari wema wa Bwana hautamkosea. Utataka uishi anavyotaka, utakaa kwenye line anayotaka. Utajua kwamba nikimkosa huyu maisha yangu si lolote, si chochote. Ndiye pumzi yangu, ndiye nguvu yangu, ndiye fahari yangu, ndiye ujasiri wangu, ndiye ulinzi wangu, ndiye ngao yangu na kimbilio langu. Nikimwacha huyu Yesu nitakuwa mgeni wa nani? Hautakuwa mrahisi rahisi tu kushawishiwa na uovu na tamaa za dunia hii. Utasimama na Kristo. Hicho ndicho anafanya Yakobo. Step ya pili, anaenda kumjengea Bwana madhabahu. Kwa nini? Anasema hivi, nitafanya hiki kwa sababu nakumbuka huyu ndiye Mungu aliyenisikia siku ya shida yangu. Huo ni moyo wa nini? Wa shukrani. Moyo wa shukrani ndio ilikuwa driving force ya watu wa Mungu katika Biblia. Waliotembea na Mungu walimtambua Mungu. Paulo anasema watu wapo ambao walimjua Mungu ya kwamba yupo, lakini hawakumtukuza wala kumshukuru. Mungu akuepushe na moyo wa namna hiyo. Bwana Yesu na atusaidie. Bwana Yesu na atusaidie. Hii ni shukrani ya kujitoa kwa ajenda ya ufalme. Ni shukrani ya kutoa maisha yako kumtumikia nani? Wapo watu walijitoa kwa watumishi kwa sababu wakikumbuka mahali Mungu amewatoa. Hakuna aliyewaambia nenda kama mtumishi. Wapo watu wanatoa sadaka. Unaweza kusema mbona ni kama hana nini? Hana kiasi fulani. Wewe ndio unawaza kiasi. Wewe hujui mahali Mungu alimtoa. Wapo watu ambao wanakesha kanisani, maombi yao usiku na mchana. Ukimwangalia unaweza kufikiri hana kazi ya kufanya vile, lakini yeye anajua kama si huyu Mungu nisingekuwa na maana ya maisha. Bwana Yesu na tusaidie. Mungu aachilie moyo wa shukrani kwa kanisa lake katika jina la Yesu Kristo. Bwana aachilie moyo huo ndani yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako.